Kuna kitu cha ajabu sana kizuri ambacho mimi nimekiona kinaweza kutusaidia sana sisi sote, ambaye mwalimu wa Sunday School au mwalimu wa Bible Study ametusaidia sana kutufundisha. Mstari wetu wa mwaka unatoka Mathayo 17 mstari wa 27, ambaye Yesu anamwambia Petro, nenda. Sema amina, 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 amina. Yesu anamwambia Petro, fanya nini? Nenda. Haleluya, haleluya. Mstari wetu wa mwezi wa kwanza wa kazi unasemaje? Mathayo 12, amini, Mithali 12:24, mtu mkono mwenye bidii utafanya nini? Lakini mtu mvivu anafanya nini? Tumehamia mwezi wa pili, unasema mwezi wa kazi. Mstari wetu unatoka Mwanzo ngapi? 13:2, ambaye anasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni ili afanye nini? Alime na kuitunza. Haleluya, haleluya. Joshua 2:1 ya mwezi wa ngapi sasa? Ya mwezi wa nne, ambapo Joshua anawatuma watu waende wakaipeleleze nchi, na baadaye wakaenda wakafika kwa kahaba ambaye ni nani? Ni Rahabu. Ukifuatilia hiyo mistari na alichokuwa anakifundisha mwalimu, utaona kwamba ni kweli kuna jambo moja kubwa sana la kufanya. Mungu sio dhalimu, Mungu ametupa vitu vyote, lakini kuna kitu kimoja ambacho tunapaswa tuweze kukifanya sisi, alafu na mambo yetu yaweze kuwa mazuri zaidi. Sema amina na haleluya. Ngoja nikusomee hichi kitu utashangaa sana. Yoshua 11 inasema hivi, 20. Kwa kuwa lilikuwa ni la Bwana kuifanya mioyo yao kuwa migumu hata wakatoka kupigana na Israeli ili apate kuwaangamiza kabisa, wasiruhusiwe, lakini apate kuwaangamiza kama vile Bwana alivyomuamuru. Wapate kuangamiza kama vile Bwana alivyomwamuru. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 17 inasema hivi, lakini uangamize kabisa Mhiti na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi kama alivyokuamuru Bwana Mungu